Ya Ghaffar.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na kitabu chetu Alwajiz fi Usul al-Fiqh cha Imam Dr. Abdul Karim Zaidan, na tumemaliza sehemu ya Al-Hakim. Leo tunaingia sehemu ya Al-Mahkum. Al-Mahkumu fihi huwa ma taallaqa bihi khitabu ash-shari'i wa huwa la yakunu illa fi'lan, ni kile kitu ambacho maelekezo ya sheria yamekikusudia au yamekielekezea, kwa maana ya kuwa ni kitendo hicho. Almahkumu fihi ni kitendo. Idha kana khitabu shari hukman taklifiyan, maelekezo ya sheria ni hukumu ya kulazimisha jambo. Amma fi hukmi alwad'i, ama ikiwa katika ahkam za wad'iyya, faqad yakunu fi'lan lilmukallafi kama fi aluqudi waljaraimi, waqad la yakunu fi'lan lahu walakin yarji' ila fi'lihi. Almahkumu fihi katika mazingira ya kawaida ni kitendo, ikiwa sheria imeleta hukumu ya taklifi, kwa sababu kwa mwanzo kabisa tulisema kuna mlango miongoni mwa milango ya mwanzoni tukasema al-ahkam ziko taklifia na ziko wad'iyya. Ikiwa hukumu ni za taklifi, basi kitendo ndo kitu husika hapo, hicho ndio kinachoitwa almahkumu fihi. Sawa? In kana faqad yakun, naam, idha kana khitabu shari' hukman taklifiyan. Ama ikiwa ni hukmu wad'i, faqad yakunu fi'lan, inawezekana ikawa ni kitendo lilmukallaf kama fi aluqudi waljaraim, kama mfano kwenye mikataba na kwenye makosa ya jinai mfano. Waqad la yakunu fi'lan lahu, na inawezekana ikawa sio fi'l, walakin yarji' ila fi'l, lakini inarejea kwenye kitendo. Kashuhudi shahr Ramadhan, kama mfano kuingia mwezi wa Ramadhani. Sawa eh? Hii si hukumu taklifi, hii ni hukumu wad'i, imewekwa kama ndiyo sababu ya kuwajibika ile funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa. Ja'alahu shari'u sababan liwujubi siyam, sheria imefanya kuwa shuhudi shahr Ramadhan, yani kuingia mwezi wa Ramadhani na ikawa wewe ni si msafiri ni mkazi, ni sababu ya kuwajibika funga kwako. Wasiyamu fi'lun lilmukallaf, sasa ile funga yenyewe ndiyo fi'li ya huyu mukallaf. Tumefahamiana eh? Walmahkumu fihi yusamma aidan bilmahkum bihi. Wakati mwingine kwenye lugha unawezekana hiyo almahkum fihi ikaitwa almahkum bihi, walakin at-tasmiya alula afdal wa aula, lakini lile jina la mwanzo almahkum fihi ndiyo bora na kwa kipaumbele katika maandishi na ibara ndio inapewa kipaumbele. Sawa eh? Al-aula inachukua kipaumbele. Faqauluhu ta'ala, natoa mifano: wa atu zakata, al-ijabu al-mustafad min hadha al-hukm taalluq bi fi'lin lilmukallaf, toeni zaka. Sawa eh? Toeni zaka, huwa itau zaka, huku kuwajibika kwenyewe ni kule kutoa zaka. Faja'alahu wajiban, sheria imeweka kuwa kitu hicho ni wajibu. Wa qawluhu ta'ala wala taqrabu zina, msikurubie zina. At-tahrim, kinachopatikana hapa ni uharamu. Juu imepatikana al-ijab, hapa imepatikana at-tahrim. Almustafad min hadha al-hukm taallaqa bi fi'lin lilmukallaf. Hapa kilichokuwepo kimefungamana na kitendo cha yule aliyekalifishwa, ikiwa ameamrishwa, ikiwa amekatazwa, ikiwa ni talabu alfi'l au talabu tarki alfi'l. Umetakiwa ufanye kitendo au uache kufanya kitendo fulani. Wa huwa zina, nayo hapa ni uzinifu. Faja'alahu muharraman. Wa qawluhu ta'ala idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu. Hapa amri iliyokuweko an-nadb imelenga usunna unaopatikana min hadha alhukm taallaqa bifi'lin lilmukallaf, vile vile imefungamana na kitendo cha huyo aliyekalifishwa, na jambo alokalifishwa yeye kitabatu dain, ndio kitendo chenyewe, aandike deni. Faja'alahu manduban, imefanywa kuwa ni jambo la sunna. Wa qawluhu ta'ala wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquna. Alkarahatu almustafada min hadha alhukm taallaqat bifi'lin lilmukallaf, ule ukaraha uliokuweko hapa umefungamana na kitendo cha huyu aliyekalifishwa. Huwa infaqul khabith, kuchagua kitu kibaya ndio ukasema unatoa zaka, imekatazwa. Faja'alathu makruhan, kwa hiyo sheria imekifanya kitu hichi kuwa ni karaha. Wa qawlu ta'ala fa idha qudiyati as-salah fantashiru fil ard. Hapa unaambiwa mtakapomaliza kusali swala ya Ijumaa, ruhusa sasa, ruhusa kutawanyika kwenye ardhi. Hukumu inayopatikana hapa al-ibaha, ni halali na imefungamana, taallaqat bifi'lin lilmukallaf, imefungamana na kitendo cha huyo aliyekalifishwa na kupewa majukumu. Huwa al-intisharu fil ardh, nayo ni kutoka kwenye msikiti ukatawanyika kwenye ardhi, kufanya endelea kufanya biashara na kutafuta riziki za halali. Faja'alathu mubahan, kwa hiyo imefanywa kwa jambo hilo ni ruhusa, ni halali kulifanya. Sasa ukitizama hii mifano yote aloleta, atu zakata amr, la taqrabu azina annahi, sawa. Idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma, hii ni annadbu, ni wujub, ni amr, lakini ni mandub. Kwa hiyo hizi ahkam kazichukua za kisheria hapa, alijab hapa, atahrim hapa, nadbu hapa, karaha, na hapa ni mubaha, alibaha. Sawa eh? Hizi zote ni katika ahkam za wadhiya tulizozitaja kule mwanzo. Waqad takallama alusuliyun an alaf'al allati ta'allaqa biha at-taklif min nahiyatayn, wanazuoni wa kiusuli wamezungumzia vile vile vitendo ambavyo vimefungamana na mtu kukalifishwa kwa pande mbili. Ya mwanzo, min jihat shurut sihhati taklif biha, kwanza sharti ya usahihi wa wewe kupewa lile jukumu. Ya pili, min nahiyati aljiha allati tudafu ilayha hadhihi alaf'al, ni eneo gani ndiyo husika linalokusudiwa hivi vitendo. Tumefahamiana eh? Haya mambo mawili ya mwisho kabisa, jihat shurut sihhati taklif biha, upande wa sharti za huyo aliye usahihi wa kukalifishwa. Ya pili, upande wa allati tudafu ilayha hadhihi alaf'al, kuna kuelekezwa hivi vitendo. Hizi ni tafiti nyingine za ziada katika eneo hili ambazo wanazuoni wamezungumzia, na hizi ndizo ataanza kuzizungumzia sasa hivi hapa. Sawa eh? Anasema shurut sihhati taklif bilfi'l au shurut almahkumu fihi, sharti za usahihi wa kukalifishwa wewe kitendo iwe ndiyo sahihi, basi kitendo chenyewe kiwe vipi? Sawa eh? Yani hilo jambo ambalo wewe unakalifishwa nalo, hicho kitendo kiwe vipi na sharti zake ni zipi, iwe ni sahihi wewe kupewa jukumu. An yakuna ma'luman lilmukallafi ilman tamman hatta yatasawwara qasdahu ilayhi wa qiyamuhu bihi kama tuliba minhu, Fala yasihu taklifu bilmajhul, iwe hicho kitu maaluman lilmukallafi, yule aliyekalifishwa anakijua hasa, ilman tamman, kikamilifu, ili hata yatasawar au yutasawar qasduhu ilayhi, ili aweze yeye mwenyewe kutasawar, vipi nitaweza kukifanya, sawa eh? Na vipi ataweza kukisimamisha, kama tuliba minhu, kama alivyotakiwa. Fala yasihu taklif bilmajhul, kwa maana ya kuwa Qur'ani haiwezi kamlazimisha mtu kitu ambacho yeye hakijui. Walihadha fa inna taklifat allati jaat fi alquran mujmala kasalati wazakat bayanaha ar-rasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwenye makalifisho yaliyokuja kwenye Qur'an ambayo ni ya jumla jamala, sawa, yanayohitaji uchambuzi, basi zimekuja hadithi zikabainisha vipi litekelezwe hilo jambo, sawa. Kama mfano sala, zaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam bayanaha ala wajhin, amezibainisha kwa hali ambayo yamfi au yumfi ijmalaha, kiasi ambacho yale maelekezo aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na uchambuzi aliofanya yanaondosha kile kitu kinachoitwa hili jambo ni mujmal, mbona hatulifahamu, limeletwa kijumla. Bima lahu min sultati bayani ahkami alquran, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anao uwezo na mamlaka ya kisheria, sawa. Na ndio maana Qur'ani inasema waanzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, aya 44 ya surati An-Nahl, sura 16. Waanzalna ilayka dhikra, tumekushushia sisi hii Qur'an, utajo huu, litubayina linnasi, ili uwabainishie watu, ma nuzila ilayhim, yale walioshushiwa. Kwa hiyo yeye Mtume swalla sallam kapewa jukumu hilo. Tumefahamiana eh? Walmuradu bililmi ilmu almukallafi fi'lan wa imkan ilmi. Unapozungumzia kuwa iliwe jambo linajulikana, iwe yule aliyepewa lile jukumu analijua lile jambo na anao uwezo wa kulifahamu, bi an yakuna qadiran binafsihi au bilwasita ala ma'rifati ma kullifa bihi, ima awe yeye mwenyewe anao uwezo wa kujua hayo au kwa kupitia mtu ambaye anaweza akambainishia. Bi an yasala ahla alilmi kama kullifa bihi, kama Qur'ani ilivyotaka kuwa sisi tuulize watu wenye kujua pale aliposema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Walqarina ala imkani ilmihi wujuduhu fi dari lislam. Sasa hii kusema kuwa anaweza kujua, kuna karina gani ya kuonesha kuwa, yani kuna jambo gani lilofungamana nalo tukasema kuwa huyu anaweza kujua? Wanasema ni kuwepo kwake yule mtu katika maeneo ya Waislamu, Darul Islam. Tumefahamiana eh? Kuwa yupo katika eneo ambalo wapo Waislamu wa kutosha, na yeye anaweza akasoma akaelimika. Lianna hadhihi dar daru ilmin bil ahkam lishuyu'iha fiha, kwa sababu yeye kuwepo katika eneo kama hilo au mji kama huo ni eneo la elimu hilo, hatakuwa yeye hana sababu ya kusema mimi nilikuwa sijui. Sawa eh? Uwezi ukasema mie mtu akajinasibisha na dini yoyote ile akasema mimi nilikuwa sijui kama kuna dini inaitwa Uislamu ina mafunzo, tambua si kweli. Hayo anaweza akayasema mtu mwingine kwenye maeneo mengine, sio katika nchi yetu kama hii. Sisi tumefahamiana eh? Washuyuu qarinatul ilm, kule kuwa elimu kama hiyo imeenea, imezagaa, shai'un imezagaa, sawa eh? Ni fungamano la kusema kuwa hilo jambo linajulikana, ukilitaka hujalitaka basi. Walihadha qala alfuqaha alilmu muftaradun fi man huwa fi dari lislam. Tunapozungumzia elimu hii ni kufaradhika kwa yule mtu ambaye yupo katika eneo la Waislamu.
Wa qaida la yasihu ad-daf'u bil jahl bil ahkam fi dar al-islam mabniya ala ma dhakarna. Kuna kaida ya kifikhi inasema hivi, haijuzu kujitetea ukajenga hoja ya kuwa mimi mjinga sifahamu hukumu za Kiislamu ikiwa wewe unaishi katika eneo la Waislamu, hoja hiyo haisimami. Sawa eh? Hii hoja mabniya ala ma dhakarna imejengewa hapo. Wa hadha khilaf ma huwa almuqarrar binisba ila dari alharb, na hii ni kinyume na watu ambao wapo katika eneo la kivita, ambalo eneo hilo ndio wanasema daru ghairi alislam, si eneo ambalo kuna Waislamu, si eneo ambalo ibada za Kiislamu zinafanyika, watu wenye elimu ya Kiislamu wapo. Idh alilm bil ahkam shar'iyya ghairu muftaradin binisbati liman fiha, kwa mtu yeyote ambaye anaishi maeneo kama hayo si rahisi kumkadiria atakuwa anajua kitu hicho, kwa sababu ni eneo ambalo hakuna Uislamu. Liadami shuyui al-ahkam shar'iyya fiha, kwa sababu hukumu za kisheria hazijaenea na kuzagaa maeneo hayo. Kama yuko mtu pengine hata kumjua ni tabu. Walihadha law aslama hunaka shakhsun wa jahila wujuba as-salah lam yalzamhu qada'uha idha arifa alwujub ba'da dhalika. Kwa hiyo mtu kama ataslim akachukuliwa na hamu ya kutaka kuslim na akaslimu, basi hata kama kakaa muda hajui kama swala ni kuna kitu kinaitwa swala na ni wajibu kwa watu. Sasa akija akajua, hatoambiwa wewe lipa zile swala, kwa sababu eneo kama hilo ndo hazijulikani. Lakini kuna mtu gani atakayeslimu maeneo kama yetu haya akawa hajui kama Waislamu wanaingia msikitini wanasali katika muda fulani na muda fulani? Yupo kweli? Inawezekana? Si atakuwa anaona. Idh alilm bil ahkam sharia ghairu muftaradin, kwa sababu kujua mambo kama hayo hukumu za kisheria haliwezi, ghairu muftarad, yani halikisiwi kuwepo, binisbati liman fiha, kwa mtu aliyekuwepo hapo, liadami shughuli ahkam sharia, kwa sababu katika eneo la kivita haiwezekani mtu akajua hukumu za kisheria. Kwa hiyo walihadha law aslama hunaka shakhsun wa jahila wujuba as-salah, maeneo kama hayo akislimu mtu akasema mimi sijui wajibu wa sala, haitumlazimu, lam yalzamhu qada'uha idha arafa alwujub ba'da dhalika. Wa idha shariba alkhamra jahilan bitahrim, na hata akinywa ulevi hali ya kuwa amejingikiwa, lam yuaqab ala fi'li, hatuambiwa wewe tukutia adabu. Idha rajaa ila dari islam, pale ambapo atahama akahamia katika maeneo ya miji ya Waislamu, kwa sababu miji ya Waislamu hapo sasa kwa uchache watu watamwambia. Ndio maana unakuta mabalaa baadhi ya watu wale ambao wanasubiri Ramadhani wanasafiri wanakwenda kwenye miji ya Wakristo ili wapate kula mchana wafanye watakavyo, kwa sababu hakuna mtu anayeshangaa shangalia. Lakini katika eneo kama hili kila mchana wa Ramadhani watu watashangaa, wewe vipi? Walqaida fi alqawanin alwad'iyya kalqaida fi shari'ati alislamiyya. Tunapozungumzia misingi ya mambo kama haya katika kanuni za kikawaida za kidunia inafanana na hizi kanuni katika sheria ya Kiislamu. Falqanun yu'tabar ma'luman lada almukallafin idha ma nushira bituruq alqanuniyya. Mfano katika hukumu za kidunia, ili sheria iwe ni sheria sahihi lazima ifanye nini? Itangazwe. Sawa eh? Itangazwe, ichapishwe kwenye gazeti la rasmi la serikali. Sawa eh? Baada ya hapo inahesabiwa sasa hii ni sheria. Kama lau nushira fil jaridati rasmiya, kama mfano ikipelekwa katika gazeti rasmi la serikali, wala yushtarat alilmu bihi fi'lan. Baada ya hapo wewe kama ulikuwa unajua hujui, vitu hivyo havikutetei. Yaani wewe ukisema mimi nilikuwa sijui kama haifai kuendesha baskeli katika eneo penye alama kama hii, tambua hili ni kosa la kisheria na ishapitishwa na ishatangazwa.
Kwa hiyo kama hujui, huo ujinga wako haukutetei. Thaniyan, sharti ya pili, an yakuna alfi'lu almukallaf bihi maqduran, iwe kile kitendo alfi'lu almukallaf bihi maqduran, kiwe kile kitendo ambacho wewe umekalifishwa ukitende kweli unao uwezo wa kukifanya. Ay min alaf'ali allati yumkin lilmukallaf fi'luha au tarkuha, ni jambo ambalo unaweza ukalifanya au unaweza ukaliacha. Lianna almaqsuda min ataklif alimtithal, tunaposema kukalifishwa maana yake ni kutekeleza tu ile amri husika, iwe ni kutenda au ni kuacha. Kwa lugha nyepesi, kufuata maelekezo. Sawa eh? Kufuata maelekezo, ikiwa ni maamrisho, ikiwa ni makatazo, au maamrisho ya kutenda au maamrisho ya kuacha, hichi usije ukafanya hapa. Fa idha kharaja alfi'lu an qudrati almukallafi wa taqatihi lam yutasawwar alimtithal, ikiwa hicho kitendo alichopewa huyo mtu kiko nje ya uwezo wa huyo aliyepewa hilo jukumu, sasa hata kufikiria vipi atatekeleza hakipo. Sawa eh? Yani atakuja kutoa huko mifano hivyo. Mtoto mdogo aliyekuwa hawezi hata kukaa kitako au kusimama, unaweza kukisia uwezo wa kutekeleza ibada ya sala? Achilia mbali akili na kutokudiriki, achilia mbali ufahamu, lakini ule uwezo upo haupo? Fayakunu taklif abathan yunazzah anhu shari'u alhakim. Kwa hiyo kukalifishwa kitu kama hicho ambacho hakiwezekani itakuwa kama ni jambo la mchezo ambayo sheria imetakaswa, au sisi tunaitakasa sheria, haiwezi kuamrisha kitu ambacho kilichokuwa kiko nje ya uwezo wa mwanadamu. Ndio maana Qur'ani inasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sawa eh? Awezi akaambiwa bwana mtu, ili usamehe madhambi yako unatakiwa uchukue kiroba au gunia lenye bidhaa yenye uzito wa kilo 200 alafu ubebe kwa masafa ya kilo 1 au masafa ya mita 100 ndio utasamehewa. Huwezi kukalifishwa kitu kama hicho ambacho kiko nje ya uwezo wa mwanadamu wa kawaida. Hiyo ni mtu nadir. Wayatarattaba ala hadha sharti ma yati, kwa mujibu wa sharti hii yanafuata mambo haya. La taklifa bilmustahil, jambo ambalo haliwezekani, impossible, huwezi kuamrishwa na sheria. Sawa eh? Iwe jambo hilo dhati yake haliwezekani, sawa eh? Au kana mustahilan lighairi, au haliwezekani kwa sababu nyingine. Katoa mfano anasema kaljam'i baina an-naqidain. Kwa mfano umeamrishwa ukija ukasali unatakiwa usimame na ukae wakati mmoja. Linawezekana hilo? Mustahil. Hivi vitu ni naqid, naqidaini vinaitwa kinzani viwili. Sawa eh? Vitu viwili kinzani vinaweza kufanyika wakati mmoja? Haiwezekani. Wakati mmoja, yaani wakati huo huo unafanya hichi na wakati huo huo unafanya hichi chengine, na vitu vyenyewe ni vitu ambavyo kikifanyika hichi hichi hakiwezi kufanyika, vinakinzana. Sijui umenifahamu eh? Hilo la mwanzo. Wa huwa ma lam tajri alada biwuquihi, ni jambo lile ambalo kikawaida haliwezi kutokea. Wa in kana alaqlu yujawizu dhalika, ijapokuwa akili inaweza ikasema uwezekano upo.
Kama mfano mtu akapewa jukumu la kuruka, aruke tu hivi bila ala, bila kutumia zana ya kurukia. Watu wanaruka lakini kwa zana maalum, sawa eh? Mtu anaruka kwa ndege, anaruka kwa parachuti, sawa eh? Wengine wanaruka kwa upepo, sijui tumefahamiana. Iwe upepo wenyewe ni kuutega. Watu wanafanya kama mfano mbawa hivi, wanavaa na wanakwenda eneo kubwa hivi, alafu wanafanya nini? Wanajirusha, wanakwenda mpaka wanafika chini kabisa. Wako watu ambao wametengeneza kule Arabuni. Mara moja nilitembea kwenye sehemu moja, watu wanaingia tu, kuna chumba kama cha kigae hivi kimetengenezwa kirefu, kama mfano sehemu eneo kubwa hivi kama la kutengeneza kuwepo lift, lakini liko wazi tupu kabisa lile eneo, sawa eh? Lakini ukiingia eneo hilo utaruka, utaruka wewe juu, utakwenda utajiachia hivi, utafuka, kwa sababu ni eneo ambalo limetiwa upepo wenye nguvu chini, na anaweza kaingia mtu akufundishe jinsi ya kuruka mule, basi anaruka na wewe akupeleke juu, akushushe, akufanya hivi, na ukitaka kukaa utakaa hapa, kusimama utasimama. Sisi tufahamiane eh? Fa inna sunnata alkauni ma jarat ala wujudi mithli hadha alfi'l fataklif bilmustahil. Kwa hiyo anasema mwenendo wa kimaumbile Mwenyezi Mungu hajaweka kutokea vitu kama hivyo. Fataklif bilmustahil, kwa hiyo kilugha nyepesi tu, jambo ambalo muhali binauihi taklif bima la yutaq, iwe hicho kitu kwa dhati yake hakiwezekani kwa sababu ya ukinzani, au pengine hakiwezekani kwa sababu ya kile kitendo husika kiko nje ya uwezo. Fataklifu bilmustahili binauihi taklifu bima la yutaq. Kwa hiyo ukikalifishwa jambo ambalo ni muhali kwa aina yoyote katika hizo aina mbili, basi ni muhali, jambo haliwezekani. Walihadha lam yati bihi shar, ndio maana sheria haiamrishi kitu kama hicho.